Hutuba yangu au darsa yangu ya leo napendelea nizungumzie kuhusu faida za saum katika upande wa afya ya mwanadamu. Kuna baadhi ya mada ambazo usipozizungumza kulingana na ule wakati ulivyo na masiku yake, ukishaondoka wakati na masiku yanapopita inakuwa vigumu kuizungumzia. Baada ya Ramadhani tukija tukizungumzia kuhusu mada ya saum na inavyo fanya kazi katika upande wa afya, itakuwa vigumu kuelewana. Lakini kwa kuwa alhamdulillah tuko katika ndani ya somo, basi inakuwa ni wepesi kuweza kuielewa mada kama hii. Ndugu zangu, hii ibada ya somo pamoja na hizi ibada nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa pamoja ya kuwa ndani yake tupate thawabu na ajiri, lakini vile vile ndani yake kuna faida kubwa sana katika upande wa afya ya mwanadamu. Mimi nitataja faida kama nne ambazo wataalamu wametuthibitishia hayo kulingana na huu wakati ambao tuko nao. Faida ya kwanza, mwenye kufunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa ile health mind. Akili yake inakuwa ni akili ambayo ina nguvu sana ya kumfikiria Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe huwezi kukataa kuwa katika mwezi huu wa Ramadhani watu wengi wanarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akili zao zinaelekea sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata wale ambao kwamba walikuwa katika mambo mbalimbali na walikuwa mbali na misikiti, lakini wanamkaribia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii saumu yenyewe inakwenda kutengeneza zile akili zao, zinawafanya wawe ni wenye kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio fundamental acts of Islam peke yake, bali ufahamu wa kwamba hii saum ni physical health, inamtengeza mwanadamu afya yake na akili yake iwe akili barabara ya kuelekea na kumfikiria na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaharamisha ulevi, kwa sababu ya ulevi humfanya mtu ikamweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa siye mwenye kumfikiria na kumkumbuka. Wale walevi na wale waraibu wote katika mwezi huu utawaona kwamba wanamkaribia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo ukisoma katika Suratul Maida aya nambari 90, Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal khamru, baada ya kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salat fahal antum muntahun. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema enyi mlioamini, ijtanibu kathiran, ijtanibu yani jiepusheni. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru, hakika enyi mlioamini, hakika ya pombe, wal maisir na kamari, wal ansab na kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, wal azlam na kufanya masala ya ramli, kuenda kutazamia kwa mishale. Haya yote Allah anasema rijsun min amali shaitan, huu ni uchafu watokamana na kazi ya shaitani. Basi nyinyi jiepusheni nao ili mupate kufaulu. Kwa nini anasema innama yuridu shaitan? Kwa sababu shaitani analotaka Ayuqi'a bainakum al-adawata, anataka kuingiza au kutia uadui baina yenu, uadui kwa kupitia nini? Fil khamri wal maisir, kwa kutumia ulevi na hizi kamari. Kisha anaelezea lengo nini, ili ile full mind ipate ipatikane. Akwambia wayasuddakum an dhikrillahi wa nisala, ulevi unamzuia mtu kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kuswali vile vile. Ndio unaona walevi wanakuja kwa sababu wakifunga hawezi kutumia zile vitu vyake. Hivi vitu ndivyo huwafanya watu wakakimbia misikiti. Sasa hii saumu ni mwalimu wa kuilinda akili ya mtu. Akili yako inakuwa inamfikiria Allah subhanahu wa ta'ala na inakingika. Ndio ile lengo la kwamba la'allakum tattaqun, ili mupate kujikinga na mambo mengi, kujikinga na kila aina ya maradhi na kila aina ya mambo yenye kuharibu ubinadamu wenu. Akili yako inakuwa ni akili imetulia. Saumu inafanya kazi hiyo. Ndio maana utashangaa ukisoma historia ya Sayyidina Uthman bin Affan siku alipouliwa. Siku alipouliwa Sayyidina Uthman bin Affan akiwa katika nyumba yake, alikuwa amefunga siku hiyo na ilikuwa amekamata Qur'ani anasoma. Majamaa wamezunguka nyumba yake na mapanga, wanataka kumuingilia kummaliza Uthman bin Affan. Sayyidina Uthman radhiallahu anhu, ajabu ambayo nikikueleza utashangaa. Wewe imagine nyumba yako izingirwe na unaitafutwa ni wewe kuuawa. Wakati huo huo, kipindi hicho hicho watu wanataka kuingia ndani kukumaliza. Wakati huo huo wewe uweze kulala, utalalika? Wewe fikiria ile akili yake ilivyokuwa imetulia kiasi gani. Yuko ndani ya somo Uthman bin Affan, watu wanamuingilia kummaliza, na huko amefunga na huko anasoma Qur'an. Amepata usingizi akalala pale pale, na watu wamezunguka nyumba yake. Akamuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya usingizi, sehemu hiyo hiyo, wakati huo huo Mtume akamjia katika usingizi akamwambia Uthman, in shi'ta dafa'na anka, chagua, ukipenda tutakukinga hawa jamaa wote wanaotaka kukumaliza sasa hivi, hakuna mtu atakugusa hapa, tutawamaliza. Wa inshi, na kama utapenda leo uje ufuturu huku pamoja na sisi, njoo ufuturu pamoja na sisi. Chagua, nakupa choice ya mambo mawili haya. Ima unikubalie hawa majamaa wazuiliwe wasikufanye kitu, ama sio hivyo basi wewe Uthman chagua uje ufuturu na sisi huku. Akha, Mtume sallallahu alaihi wasallam ashafariki. Uthman akamjibu Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia bali mimi nitafuturu na wewe ya Rasulullah, nachagua hili la mimi kufuturu na wewe ya Rasulullah. Na ndipo wakaweza kuingia na wakammaliza Sayyidina Uthman radhiallahu anhu. Sasa wewe kaa ufikirie, mtu avamiwe ndani ya nyumba na huku amefunga na huku anasoma Qur'an, kisha apate usingizi mtu huyo. Ni kwamba ile full mind ilikuwa imetulia, kwa sababu saumu kazi yake kubwa inatuliza akili ya mtu, inakuwa na power sana ya kumfikiria Allah subhanahu wa ta'ala. Jamaa wakaingia wakamuua Sayyidina Uthman, damu yake ikaruka ikatoka ikenda ikachora katika aya fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Uthman, waachi hao wafanye hayo watakayowafanya, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakutosheleza na yote haya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ibada hii inatulea katika health mind. Akili zetu zinakuwa na nguvu katika faida ya kumkurubia Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa tayari kumsikiza Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale anayotaka. Faida ya pili, naenda haraka haraka kulingana na pigania wakati. Faida ya pili, Ambayo tunaipata katika saumu. Saumu ni mlezi na mwalimu wa tabia. Ndugu zangu, saumu inawalea watu, tabia zao zinakuwa tofauti kabisa. Wewe mwenyewe fanya research uangalie wakati gani Waislamu wanakuwa makini na wanakuwa laini na wanakuwa wazuri na wanakuwa na roho za imani. Tafuta kipindi cha mwaka mzima uangalie wakati gani watu wanakuwa wazuri kuliko mwezi huu. Hata yule bakhili mwezi huu anaweza akanyosha mkono wake akatoa. Yule mwenye matusi mwezi huu anaweza kuyafunga matusi yake. Yule mwenye tabia ya hasad na matabia mbaya ya aina yoyote, unaona anakuwa ananywea kabisa, na unaona watu akhlaq zao zimebadilika, zimekuwa nzuri sana. Na tabia zikiwa nzuri, wanavyoni na wataalamu wa kisayansi wanasema huwa zinamlea mwanadamu kuhifadhi afya yake, kwa sababu kuna maradhi mengine yanaletwa na tabia mbaya tu. Kwa mfano kama tabia ya kuwa na hasira nyingi. Ukiwa na hasira nyingi unaweza kupata hypertension, unaweza kupata maradhi mengi ambayo ulikuwa huna, stress zinakuwa nyingi. Ukiwa mfano na tabia ya kusema urongo, huwa saa yote wewe unakuwa una wasiwasi wasiwasi. Mpaka wataalamu wanasema mtu murongo anaweza kupata maradhi aina nne haraka sana. Maradhi aina kwanza nasema ni hii pressure, anaweza kushukwa na pressure, manake anajua sasa hivi aliyoyasema yaweza yakagunduliwa si kweli, akawa mahali pabaya. Pili wanasema ni maradhi ya moyo anaweza akampata. Tatu anasema nini? Anapunguza ile insulin nyingi, insulin activity yake inakuwa chini sana. Tatu anasema nini? Nne kwa ile wanasema anaweza kuwa ile heart rate yake ya moyo ikawa inapiga haraka, naweza ikasababisha maradhi kwenye moyo. Na tano anasema anaweza kuwa na headache, akawa anaumwa na kichwa. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utajua hikma aliposema man lam yada' qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada' ta'amahu wa sharabahu. Kama mtu hatoacha kusema urongo na kutumia uongo, basi hana haja yeye awache chakula chake na kinywaji chake, kwamba saumu haiwezi kukufaidisha kiafya yako vile vile, wachilia mbali katika upande wa thawabu. Kwa hivyo hii saumu ndugu zangu inatuepushia maradhi mengi sana. Mtu anakuwa makini kabisa. Hata mtu aweza kukutukana wewe, ikizidi bwana ukamwambia mimi ninafunga bwana, ambapo kabla ya Ramadhani ungeweza kujizuia, ungetukanana naye na ukapigana naye, lakini saumu inakulea katika malezi kama haya. Hiyo ndio faida nyingine tunayopata ndugu zangu katika saumu ya kufunga mwezi huu. Tatu ndugu zangu ni control ya stomach, full stomach. Tunaweza kukontroli matumbo yetu hayajai saa zote. Matumbo kujaa ndio balaa ya kila aina maradhi yote. Haya maradhi yote unayosikia, maradhi mengi unayosikia, 90% au unaweza kusema 99% yanasababishwa na tumbo kushiba sana. Ndio nakumbuka, na mara nyingi hupenda kuwaelezea kisa hichi. Kuna bwana mmoja alikuwa mgonjwa, akaenda kule Ujerumani kwa matibabu. Alipofika kule, madaktari walipomcheki, alipomwangalia, wakasema wewe itahitajika sasa ufanye diet, maana hatuwezi kukufanyia operation yoyote kulingana na mwili wako ulivyo. Sasa wakamwambia tutakuwa tunakupatia dawa fulani na tunakupa mazoezi fulani na miko fulani ufanye. Bahati ilikuwa Ramadhani bado kama siku mbili tu kuingia. Yule bwana Akasema kama huyu daktari ataka mimi nifanye diet, basi mimi ni Muislamu naweza kuifanya diet kwa namna yangu. Sasa ilipoingia mwezi wa Ramadhani, huyu bwana akawa wafunga, na wakati wa kufuturu anafuturu chakula kidogo tu. Baada ya Ramadhani alipokwenda kwa daktari wake, daktari alipomwangalia akamwambia, wewe sasa hivi umepunguza weight sana na uko katika hali nzuri sana, na nashukuru kwamba umetekeleza maagizo yangu nilokupa. Ule bwana akamwambia, kama huna habari, mimi hakuna lolote nililotumia katika yale ulionipa, hata dawa zako niliziacha pale pale. Ule daktari akashtuka, akashangaa, akamwambia kivipi? Akamwambia sikuchukua maelekezo yoyote kwako. Sasa mbona uko hivyo, umefanya nini? Au umekwenda kwa daktari gani? Ndipo akamwambia, mimi dhahabtu ila tabibi yusamma Ramadhan, mimi nimekwenda kwa daktari mmoja anaitwa Ramadhani. Ule Mjerumani akadhania labda Ramadhani ni mtu, akamwambia la, Ramadhani si mtu, huu ni mwezi wa Waislamu, watu tunafunga sisi, mimi ninafunga tu. Akamwambia somo, yani kufunga kwenu ndio imekufanya umekuwa hivi. Mimi nakuthibitishia pamoja kwamba sijatamka kalma, lakini nakuthibitishia kwamba huyo aliwafundisha ibada hiyo, huyo ni mkweli na huyo ndiye anafaa kuwa nabii na kiongozi. Na baadhi ulama wakasema alisilimu hakuchukua muda mrefu huyo Mjerumani kwa sababu ya kuliona hili jambo tu. Na yule Misri alipokwenda kule Ujerumani hivyo akaona maendeleo ya kule, akawaambia wale madaktari kwamba watu ni kama nyinyi mlioendelea, sisi bana tuko nyuma, Uislamu umeturegesha nyuma. Ule daktari akamuita ule Misri akamwambia, wewe wasema nini? Uislamu umekuregesha nyuma? Hebu njoo. Akamchukua akampeleka kule kwenye maabara kule laboratory. Akifika pale akamuonesha hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia isome hii hadithi. Hadithi imeandikwa Kiarabu, Kizungu na Kiingereza. Kwa kuwa yeye ni Misri, akachagua akasoma ile lugha yake Kiarabu. Akiona hadithi yenyewe yasema, mwana Mtume asema, ma mala ibna adama wi'aan sharra min batni, hajapatapo mwanadamu kujaza kitu kibaya ambacho chasababisha maradhi yake kama kujaza tumbo lake. Bihasbi mri'in luqaymatun yuqimna sulba, bihasbi mri'in luqaymatun yuqimna sulba, yatosha mtu kula matonge fulani ya kusimamisha mgongo wake. Fa in kana la mahala, ikiwa mtu anaona testi ya chakula bado anajisikia kula, Mtume anakuambia fathuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Weka sehemu tatu, hakikisha unakula, unajaza tumbo lako kiasi, unaweka nafasi ngalau ukimaliza kula uweze kunywa maji na uende ukaswali tarawehe bila ya shida, na uweke nafasi angalau baada ya kula pumzi zako ziweze kutoka vizuri. Lakini unapokula ukala ukajaza tumbo tele mpaka ukawa kuinuka pale mpaka usaidiwe, ukimaliza mapumzi umechoka mpaka unasema leo tarawehe itanisamehe, basi usione kwamba hiyo ni afya. Mtume anakuambia hapo ndipo umejaza shari katika tumbo lako. Maradhi mengi yanatokamana na kushiba sana, mwanadamu kula sana. Na wataalamu wanasema mwanadamu akijaza tumbo lake sana. Kwanza wacha nimalize hii historia ya huyu bwana. Alipoisoma hiyo hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, ule Mjerumani akamuuliza, haya maneno haya uliyosoma hapa haya ya nani haya? Akamwambia haya maneno ya mtume wetu, maneno ya mtume wetu. Akawaambia sasa wewe wasema kwamba huyu mtume wenu au Uislamu umewaregesha nyuma. Sisi hapa madokta hapa tunawatibu mamilioni wa watu kwa kutumia hii hadithi ya mtume wenu hii moja hii. Wanaokuja wengi hapa tunakuta maradhi yao nkula sana tu, tunawaambia nendeni mkafanya exercise.
Tunawapeleka wanafanya mazoezi, tunawaambia punguzeni kula, tunawekea viwango vya kula. Baada ya muda fulani wakija wanakuwa wazima wazuri. Alafu wewe unasema Uislamu kurudisha nyuma. Kisha akamwambia yusifuni, inanistajabisha na kunihuzunisha, anna ruhu alislami fi qulubikum wa jasaduhu fi qulubina. Inanistajabisha kwamba roho ya Uislamu mnayo nyinyi, lakini ule mwili wa Uislamu tunao sisi, au kinyume chake. Yani anamwambia kuwa nashangaa kwa kwamba nyinyi mna Uislamu na mtume wenu amewaletea kila kitu, lakini mnashindwa kuzitumia. Sisi ambao si Waislamu tunakuja kusoma kwenu, tunachukua mafunzo ya mtume wenu, ndio yanakuja kutufaidisha, alafu mnasema Uislamu unaweka nyuma nyinyi. Kwa sababu gani? Alipoona kuwa ile hadithi mtume anasema mwanadamu akijaza tumbo ndo hutafuta balaa za kila maradhi. Leo wataalamu watuambia maradhi yanayosababishwa na kushiba sana kwa haraka haraka na yataja 9. Wanasema kwanza yanaharibu ile blood circulation, inakuwa ni wrong product. Blood circulation yako kwa kula sana inakwenda vibaya, na ile product yake inakuwa, maanake ukila sana damu lazima itakuwa nyingi katika mwili. Damu ikiwa nyingi katika mwili, moyo utapata tabu katika kupampa, moyo unapata tabu katika kuipampa ile damu. Kwa hivyo kwanza, ukila sana maradhi unayoyaokota ni blood circulation yako inakuwa ni wrong product. Pili, pain in the stomach, unakuwa mara kwa mara unaumwa humu matumboni mwako, mara unasikia unaumwa huku, mara unaumwa huku, mara unaumwa huku. Tatu, gas at the fundus, magesi mengi. Sasa hivi utaona magesi yamepungua, labda baada ya kufuturu huko na kula sana, baada labda ndio utaona baadhi tunapata hizo gesi gesi. Lakini kawa kama wewe ni mtu wa gesi, angalia gesi yako ilipokuwa kabla ya Ramadhani na angalia sasa, utaona kwa kwamba gesi yako imepungua kiasi kikubwa sana, kwa sababu tumbo lako linakontroliwa. Gesi kujaa katika tumbo mara nyingi ni chakula. Sasa hutii chakula, gesi hiyo itakutoka wapi? Kwa hivyo mtu anayekula sana anapata mara nyingi huenda akapata magesi tofauti tofauti. Tatu, nne, wanasema ni tough breathing, kupumua kwako pia inakuwa kwa dharubu dharubu. Nne, kula sana inasababisha hypertension, pressure inakuwa juu. Sita, inasababisha maradhi ya sukari, diabetes, inasababisha maradhi ya sukari kwa kula mno. Wewe kama unabugia bugia majuisi manini, haswa vitu vya sukari sukari, ukawa unapenda penda kula sana, mara moja waweza shangaa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote na wale ambao wanayo hayo maradhi, Mwenyezi Mungu awaafu. Waweza kuenda mara ukaambiwa jana ushapata sukari, kwa sababu ya kule kuwa wewe huchagui saa zote una mimina mimina tu. Kwa hivyo saumu ina control mambo kama haya na mengine kama stroke ni ngumu kuipata, nyingine ni coronary heart disease ni ngumu kupata, kwa sababu huu moyo, ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia una kazi kubwa katika mwili wetu. Moyo kazi zake mbili kubwa ni mechanical na electrical, yaani una pump damu na unachukua umeme unapeleka unasambaza katika tishu zako za moyo zile, na kazi nyingi ambayo unafanya na moyo kama huo, mpaka ndani ya moyo wako Allah subhanahu wa ta'ala katika zile chemba zake za juu ambazo ni mbili na chini mbili, atrium na ventricle, Allah subhanahu wa ta'ala akaweka kitu kinaitwa sun cha peacemaker. Wenyewe wataalamu wanakiita sinoatrial node. Hii kitu ndio inakwenda kupeleka ule umeme katika tishu yako ya moyo. Unaposikia mtu amepata Stroke ama heart block, amepata heart attack, wa tatizo ni hii sistimu hii ya pili ya moyo, kwa sababu katika moyo kuna layer tatu pale: pericardium, endocardium, myocardium. Sasa moja ikipata maradhi ndio inaleta maradhi ya moyo. Kuna maradhi makubwa ya moyo yanaitwa atheroma, ambapo kuna ile mishipa ya kwenda kupeleka damu katika moyo katikati ikija ikifanya kama kifundo au kijipu ikablock, ikawa damu haiendi kule katika layer ya heart. Sasa unakuja matatizo makubwa sana, na haya hiyo inasababishwa na vyakula vya mafuta mengi na uraibu mwingi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa hayo maradhi yote Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuondolea, kwa sababu moyo unapata kupampu na kufanya kazi vile inavyotakiwa. Lakini ukiwa ukila ukishiba, maradhi ya moyo yanaweza kutokea. Mwenyezi Mungu atulinde nayo. Sasa hivyo, kwa hivyo hayo ni katika baadhi nimeyataja, baadhi ya viungo ambavyo vapata maradhi au baadhi ya maradhi ambayo yanasababishwa na kula sana na kujaza tumbo sana. Nikimalizia ya mwisho katika miongoni mwa faida ya saumu, ndugu zangu, tunakwenda kuua wale bakteria ambao wako ndani ya matumbo yetu. Wataalamu wamesema kwamba kuna bakteria wengine sugu, hao hawafi mpaka wakazungumzia kuna bakteria mmoja anaitwa Helicobacter pylori. Helicobacter pylori ni bakteria ambaye anasababisha kansa ya utumbo gastric cancer. Alafu huyu vile vile analeta vile vile ulceration, yani maalsa yale vidonda vya matumbo. Asema huyu bakteria huyu ana roho ngumu sana na si rahisi kufa, maanake ile gastric acid ile inapokuwa imekuwa konk, yani imekuwa kali ile, inaenda kuchoma baadhi ya bakteria. Lakini huyu bakteria huyu hafi. Kufa kwake wanasema ni mtu ashinde na njaa, ashinde na njaa siku nzima au kwa masiku, ndio yuwafa. Wakati atakapokaa kwa muda mrefu, kwa sababu atakuwa anahitaji chakula hakipati, ndio anakufa. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake akasema, idha aftara ahadukum falyuftir ala tamri, mmoja wenu akifungua mwadhini afungue kwa tende. Kwa nini anasema tende? Kwanza tusimame hapo kidogo, kwa sababu hii tende ina mambo makubwa sana. Wataalamu wanasema ile miligram ina miligram 100 ile tende ile ya sugar. Yaani unapokula ile blood sugar yako, hata mini second ni nyingi inarudi vile ile level inavyotakiwa hapo kwa hapo. Wajua mtu akifunga ile blood sugar inashuka sana, lakini tende ukila hapo kwa hapo kwa masecond, mini second inarudisha ile blood sugar yako hapo hapo. Sijui utauliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda university gani kwenda kuyasoma mambo haya? Wataalamu wanathibitisha. Ndio Mtume akapendekeza kwamba mtu anapofungua atumie tende mwanzo, kwa sababu inaregesha ile blood sugar yako haraka haraka pale pale. Na ndio unaweza kuona wewe mwenyewe ukifungua pale ukala tende tatu tu unajiona uko strong. Na alikuwa taabani pale kabla ya maghrib, shingo imeinama, lakini ukipiga tende tatu tu kwa dakika mbili unakuwa strong, hata unaweza kupigana na mtu, kwa sababu tayari tende imekuregeshea ile. Na ndio maana utakuta ile siri ya Maryam alayhi salam. Maryam alayhi salam wakati alipokuwa na uchungu kutaka kumzaa Nabii Isa alayhi salam, akawa sasa anasikitika, yuko peke yake, mpaka akaomba akisema, ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, Natamani ningekuwa nimekufa mimi kabla ya haya yalionifika, na niwe nimesahulika kabisa. Fa akhadhaha al-makhadhu ila jidh'i an-nakhla qalat ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Nini kilichotokea? Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wahuzzi ilayki bijid'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya fakuli washrabi waqarri 'aynan fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya. Sikia maneno hayo, anamfanadaha min tahtiha, akasikia mwito unamuita kutoka chini yake, anaambiwa alla tahzani Maryam, usihuzunike, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, Mola wako ameshakufanyia chini yako kijito cha mto hapo. Wahuzi ilayki bijidhin nakhla, akaambiwa utingishe hilo shina la mtende. Ana mimba na anaumwa na uchungu, anawezaje? Lakini anaambiwa wewe tingisha tu, mimi ndo nitafanya. Wahuzi ilayki bijidhin nakhla tusaqit alayki rutaban janiya, nitakuangushia rutab, ni tende hizo nzuri ziloiva vizuri kabisa. Akaambiwa nini? Fakuli hizo tende, hapo unaumwa na uchungu, kula. Washrabi, na hayo maji hapo kunywa. Ndio Mtume hii hadithi asema idha aftara ahadukum falyuftir ala amr ala tamr fa in lam yajid, kama hakupata fabilma. Hizi vitu viwili ndio viliotajwa katika aya hii. Kama hukupata tende, mwana Mtume akwambia fabilma fa innahu tahur, na tutakuja kupiga mstari katika hili neno fa innahu tahur, tujue maana yake nini Mtume kukusudia kwa kwamba hayo maji yanasafisha. Mariam anaambiwa kula unywe. Wataalamu wanasema tende inamsaidia mwanamke mjamzito, kwanza lile tumbo lake lile baada ya kujifungua halitokuwa kama tambara, linafanya tumbo lake linashikana, linakuwa imara, linakuwa contact, ile womb linakuwa vizuri kabisa. Pili, wanasema tende inasaidia ile kumwaga damu sana baada ya kujifungua mwanamke, inamzuilia kumwaga damu kwa wingi na kuwa mgonjwa. Kuna baadhi ya kina mama, Allah tuhifadhi sote na wao, wakijifungua basi anaweza kumwaga ile damu na pengine akapoteza maisha yake, ile nifasi. Lakini mkeo akiwa na mimba, muhimize sana atumie tende hii, kwa sababu itamsaidia siku ya kujifungua kwa ile lose loss blood, ile kupotea nyingi sana na kuweza kupata maradhi. Tatu, inamfanya mwanamke anakuwa hana ile complicated na shock, anakuwa yuko sawa kabisa, na inamlinda kutokamana na ile kupanic kwamba najifungua sijui nitatoboa nizae salama au nitakufa. Basi inampa ujasiri mkubwa sana. Ndio Allah amwambia Mariam kwamba fakuli washrabi, kula tende hiyo. Yuko peke yake, hana nasi, hana wa kumzalisha. Mwanamke anajifungua peke yake, anashikiza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akampa ujasiri na mazazi sahali, akajifungua. Kwa hivyo ndio hii saumu Mtume alayhi salatu wasalam akatwambia tutumie tende. Tukimaliza hatumekosa tende, asema basi tumieni maji, na maji ni tohara. Utohara wa maji nini? Anasema huyu bakteria huyu Helicobacter pylori huyu anapofika jioni anakuwa hoi, taabani, hajifai kabisa. Sasa unapokunywa maji ndio unammaliza kabisa. Usidhani anakunywa ile maji, anazama kabisa, anakwisha, anakufa. Na maji anakwenda kutahirisha, inatahirisha uchafu wa intestine zako, matumbo yako, inakwenda mpaka kusaidisha ile secretory product Excretory product inasafishwa kama urination, mambo ya mikojo, figo zako zinasafika na mambo mengi sana katika mambo ya ile mwili, kwa sababu mwili wa mwanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewekea system saba. Nikimaliza mazungumzo yangu, system ya kwanza ni digestion system, mambo ya usagaji wa chakula. System ya pili Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka excretory system, mambo ya ukamuaji wa mikojo, majasho na mengineyo. System ya tatu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ni excretory system, masala ya pumzi na lungs kufanya kazi. System ya nne Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ni nervous system, ni mishipa yako kusambaza damu katika mwili, ambayo ziko mbili, central nervous system na peripheral nervous system, ambayo hii moja inatumia brain na spinal cord na hii nyingine inatumia motor na sensory. Kena Allah Subhanahu wa Ta'ala moja mpaka akakuwekea ile automatic nervous system, ili kwamba hata ukiwa umelala kuna vitu vingine vive vitafanyika na wewe huna habari. Ukilala digestion yako ya chakula chaendelea kusaga, japo haisagwi kwa kasi kama ukiwa macho, lakini digestion haistop, kwa maana ikistop kuna hatari, chakula kile hakitosagwa. Ndio maana unakula daku alafu asubuhi ukiinuka unaenda chooni. Secreto nini, urination, mikojo inafanywa kazi hapo hapo. Ukiinuka unasikia mikojo imekubana, unatafuta choo. Wewe ulikuwa unalala, vitu hivyo vimefanywa na kidney, figo zako, kwa sababu Allah amekuwekea hii nerve system ambayo aina nyingine ni automatic nervous system, ambayo hata ukiwa usingizini mambo yaendelea, salivation yako inaendelea, sweating yako inaendelea, pupil size yako, macho yako ingelikuwa yaoze ukilala, lakini ukiinuka yako sawa, ni kwa sababu moyo unaendelea kufanya hivyo, kwa sababu kuna nerves ambazo zatumwa kusafisha macho yako yasioze huko ndani, na mambo mengine yote hayo kama tuliyosema kwenye salivary system na mengineyo. Kwa hivyo ndugu zangu, hiyo system ya nne katika system ya mwanadamu. Na ya tano Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea ni cardiovascular system, ambayo ni masala ya moyo, huu moyo ambao tumeutaja na tumeueleza kwa ufupi. Na system ya sita ni muscular skeleton, masala ya mifupa yako, namna gani hiyo mifupa yako iweze kufanya kazi vile inavyotakiwa kwenye joint zako. Na mwisho kabisa ni reproductive system ya masala ya uzazi au kizazi. Sasa katika hizi system hizi ambazo tunazizungumza hapa katika habari hii ya saum, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia ile maji, excretory system, ukinywa yanakwenda kusafisha ile excretory product yako, figo zako, mikojo yako, inamsafisha huyo bakteria ambaye ni hatari sana, kwa kupitia ndani ya somu, kwa kufunga na kutumia vitu kama hivi wakati wa kufungua mwadhini. Rafiki yangu ameniomba nisitawilishe, nisifanye urefu mawaidha, na mimi hupenda kumsikiza sana kwa sababu nawapenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya Mwenyezi Mungu atujalie inshallah tuwe ni wenye kufaidika na hizi faida angalau nne za somo ambazo tunazozipata. Akili zetu zinakuwa nzuri kabisa, tabia zetu zinatengea, miili yetu inakuwa control chakula kujaza, vile vile tunakwenda kuua bakteria ambao wamo ndani ya matundo yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie somo hizi zitufaidishe katika afya zetu na vile vile katika akhira yetu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.